Kwa majina anaitwa Moza Matachi, ni mtendaji kata Mwenge Mtapika. Nipo kwenye kikundi hiki cha kuelimisha jamii ambacho kimeandaliwa na CDA. Leo tulikutanika hapa kwa ajili ya maandalizi ya siku 16 za kupinga ukatili ambazo sisi kama waelimishaji kupitia shirika letu la CDA tutashiriki kwa namna moja au nyingine katika siku 16 za kupinga ukatili. Tutashirikiana na wenzetu wa maendeleo ya jamii halmashauri ya mji Masasi ambao wametupa ratiba yao, na sisi tutashiriki katika kutoa elimu kuhusu mambo ya VVU, ukatili wa kijinsia, ukatili wa walemavu, ukatili wa namna zote.
Hamza Mwambe ni mwalimu kutoka shule ya sekondari Mtandi, pia ni mwanachama mwanakikundi wa Hamasa Jamii Community Facilitation Group kutoka SDA. Tuko hapa shule ya sekondari Jida kwa ajili ya kuratibu mambo mbalimbali kuhusiana na siku 16 za ukatili wa kijinsia, na tumekuwa na mikakati mbalimbali kwa namna gani ya kusambaza na kutoa elimu kwa jamii, familia kuhusiana na hizi siku 16 za ukatili wa kijinsia, na tuna mikakati mbalimbali. Hizi harakati zitaendana na kauli mbiu ya dunia ya kuhusiana na ukatili wa jinsia ambayo unasema kwamba kuelekea miaka 30 ya Beijing, chagua kutokomeza ukatili wa kijinsia. Kupitia kauli hii tumejipanga kupitia taasisi mbalimbali na idara mbalimbali za maendeleo wilaya ya Masasi mji. Tutakuwa na mikakati mbalimbali ya kutoa elimu katika sehemu mbalimbali, hasa katika shule ambazo zipo katika halmashauri ya mji Masasi, hasa kata za mkakati. Tutakuwa na kata tatu za mkakati, tutawapitia kata ya Mkuti, tutaenda kata Mtapika na kata ya Nyasa. Hizi kata tumeziandaa kwa ajili ya kutoa elimu kwa wanajamii namna ya kuafikia na kutoa elimu ya namna gani ya kutokomeza ukatili wa kijinsia kuendana na kauli mbiu ya dunia ambayo kuelekea miaka 30 ya Beijing, chagua kutokomeza ukatili wa kijinsia.
Kwa majina anaitwa Lucy John, ni mjumbe katika semina ya kupinga na kutokomeza ukatili wa kijinsia. Katika semina hii nimejifunza kwa habari ya kutokomeza ukatili wa kijinsia unaofanyika katika jamii zetu. Na pia tumejifunza hatupaswi kuukalia kimya ukatili unaofanyika, tunapaswa kuchukua jukumu la kutoa taarifa katika vyombo vyetu vya habari. Pia nimejifunza kwamba tunapaswa kuwalinda vijana wetu na kuwapa elimu hasa pale wanapokumbana na janga hili la ukatili wa kijinsia mahali popote wanapokuwa. Na pia tumejipanga vyema kutokomeza hali hii.
Kwa jina naitwa Genoveva Frank Mole, ni mkungwi kutoka kata ya Sululu, halmashauri ya mji Masasi. Kwa kweli tumefika hapa kwa ajili ya kupata elimu kutokana na shirika hili la SDA. Ni elimu mbalimbali zinazotolewa, elimu ya ukatili wa kijinsia, elimu ya ujasiriamali, elimu ya uzazi salama, elimu ya usafi wa mazingira na mazingira kiujumla. Ni faida nyingi ambazo tumepata kutokana na elimu hizi tunazopata kupitia shirika hili la SDA. Limetutoa eneo moja kutupeleka eneo lingine, kwa sababu unapoelimishwa mmoja wewe ni lazima uchukue ile elimu uweze kuwaelimisha wenzako, hususan kama mimi kungwi. Elimu ya makungwi, wakungwi tuko wengi, lakini nilipopata mimi elimu nimerudi kwa wenzangu, nimekwenda kuwaelimisha. Kwa hiyo nategemea mabadiliko yatakuwa makubwa sana katika eneo letu la halmashauri ya mji Masasi na kwingineko ambako elimu hii itakwenda kusambaa. Na naomba kama kutakuwa na uwezekano wa kuendelea, bora tungeendelea, kwa sababu halmashauri ya mji wa Masasi ina kata 14, lakini kata zilizofikiwa na mradi ni kata 5 tu. Sasa kwa upana huo inakuwa ngumu sana kueneza hii elimu kwa muda mfupi, lakini naamini kwa ushirikiano na SDA tunaweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya hiki kilichotokea, kwa sababu mabadiliko yaliyotokea kwenye eneo letu la mji Masasi ni mazuri.